Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullih walau kariha al-mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu idha najaytumur rasula faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa dhalika khairul lakum wa athhar fa in lam tajidu fa inna Allaha ghafurur rahim. Aashfaqtum an tuqaddimu bayna yaday najwakum sadaqat fa idh lam taf'alu wa taba Allahu alaykum fa aqimu ssalata wa atu zakata wa atiu Allaha wa rasulahu wallahu khabirun bima ta'malun. Tunaondokea kwenye aya ya 11 leo. Aya ya 12, ya 11 tulimalizia jana. Tunaondokea kwenye aya ya 12 katika Suratul Mujadila. Inasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, idha najaitumur rasula, mnapotaka faragha na mtume, mkitaka kuongea naye siri, chemba, faqaddimu baina yaday najwakum sadaqa, tangulizeni sadaka kabla ya mazungumzo yenu. Yani toa sadaka alafu ndo uombe muda wa kukaa faragha na mtume sallallahu alayhi wasallam. Dhalika khairul lakum wa atharu, kufanya hivyo ni kheri kwenu na ndiyo usafi wa nyoyo zenu. Fa in lam tajidu, kwa yule ambaye ana haja ya faragha ya mtume lakini hana cha kutoa, Allah anawajua ambao hawana uwezo wa kutoa. Fa inna Allaha ghafurur rahim, Allah ni mwenye kusamehe na mwenye rehema. Wanaweza wakapata wanalolitaka kwa sababu inajulikana hawana cha kutoa. Aashfaqtum an tuqaddimu baina yaday najwakum sadaqatin, hivi mnaogopa nyinyi kutanguliza kabla ya mazungumzo yenu ya faragha sadaka? Munaogopa kutanguliza sadaka kabla ya faragha zenu na mtume? Fa idh lam tafalu, kama hamtofanya hivi mlivyoagizwa, mkikataa kufata utaratibu huo, wataba Allahu alaikum, na Allah kisha kusameheni, kakubali toba zenu. Fa aqimu salata wa atu zakata, zingatieni kusimamisha sala zenu kwa kuzisali vizuri ipasavyo, na zingatieni kwenye machumi yenu mnachokichuma na kumiliki mkitolee zaka. Wa atiu Allaha wa rasulahu, na yakija maagizo kutoka kwa Allah na mtume wake kuweni watiifu, yatekelezeni. Wallahu khabirun bima ta'malun, na Allah ana habari na yote mnayoyafanya, anayajua. Aya hizi mbili sababu ya kushuka kwake ni kwamba tunafahamu ule ubizi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani kutwa yuko bizi, watu wote wanamuhitajia, kila pahala yeye muhimu, na mara nyingine hutoka watu wa mbali, miji ya mbali kumfuata yeye pale Madina. Sasa huyo anamuhitaji, huyo anamuhitaji, huyo anamuhitaji. Akikaa darasani kama hivi, akimaliza, kila mtu, Mtume, nina shida na wewe kidogo, nina shida na wewe kidogo, nina mambo yangu binafsi, nina mambo yangu binafsi. Wakawa wanamchosha.
Na mtume alikuwa hana tabia ya kumkatalia mtu. Kwa hiyo kama alipanga ankimaliza darsa nakwenda kufanya jambo fulani, huo muda wa kwenda kulifanya hilo unaliwa na haja za watu. Allah akataka kumwepesishia mtume wake hilo jambo, na kwa sababu Allah anawajua viumbe wake na anajua udhaifu wao, akaona ngoja hili nitalicontrol. Njia pekee sasa hapa watoe chochote, na watu wengi kati yetu kutoa chochote shida, kwa sababu unajua tena. Kwa hiyo ile kupungua ile haja za kwamba nina shida nawe kidogo, nina shida nawe kidogo, ukimaliza nina shida nawe. Walipoambiwa kabla ya faragha zenu toeni chochote, lile wimbi la kuwa mtu ana haja binafsi likapungua. Sasa ikawa mtume ana nafasi ya kupangilia mambo yake vizuri bila ya kuingiliwa kati na hizi haja binafsi za watu. Ndio ikaja hii aya ya 13 ambayo Allah ambia aashfaqtum. Ashafaqu ni uoga uliopitiliza, ashafaqatu uoga. Aashfaqtum, hivi mnaogopa an tuqaddimu baina yaday najwakum sadaqatin, mnaogopa kutanguliza sadaka tu kabla ya mazungumzo yenu ya faragha. Mbona mmekatisha sasa, shida zenu zimekwisha. Fa idh lam tafalu, agizo limeletwa, lazima lifanyiwe kazi. Kama hamkulifanyia kazi, mkaona dawa yake vipi tena? Mkaona dawa yake ni kutokwenda kutekeleza kuwasilisha shida zenu, sawa, wataba Allahu alaikum, lakini Allah kakusameheni, kakubali toba yenu. Lakini pamoja na hivyo, faaqimu salata wa atu zakata, kuweni makini kwenye utekelezaji wa sala zenu, musali ipasavyo, na muwe makini kwenye umiliki wa mali zenu. Zikifikia vigezo lazima mzitakase kwa kutoa zaka. Wa atiu Allah wa rasula, na muwe watiifu kwenye amri za Allah na za mtume wake. Wallahu khabirun bima ta'malun, na Allah anayajua yote mnayoyafanya. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. An Ibn Abbas qala, katika sababu ya kushuka aya hizi kuna maneno yaliyosimuliwa na Abdullah ibn Abbas, kasema hivi: inna nasa, hakika ya watu, saalu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, walikuwa wanamuomba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam haja, shida binafsi. Wa aktharu alayhi, na jambo hili likawa linafanywa na watu kwa wingi. Kama umesomesha watu 20, watu 15 wanakungojea, kila mmoja anasema nina shida yangu binafsi, ukimaliza huyo nina shida na mie. Sasa huyu atapata muda wa kufanya mambo mengine ya muhimu ya lazima. Kwa hiyo walikuwa wamekithiri kuwa wanataka tu wapate ile faragha ya kukaa naye. Mtu anajisikia tu na shida yangu binafsi, nataka tuzungumze siri baina yangu na wewe. Kwa hiyo mambo haya yalikithiri kwa mtume, hata shaqqa dhalika alaihi, mpaka sasa ikawa kwa mtume mambo haya ni shida, na watu hawajui kwamba wewe unapata shida. Kila mtu anajisikia tu, nataka niongee naye faragha, nataka niongee naye faragha. Na wakati mwingine wala huwa si mambo yenye uzito sana, basi tu kapata chemba kuzungumza na mtume. Fashaqqa dhalika alaihi sallallahu alaihi wasallama, jambo hili likawa ni zito kwa mtume sallallahu alaihi wasallama, lilimkwaza kiasi fulani, lakini hawezi kuwakatalia. Fa arada Allahu, ndo akataka Allah subhanahu wa ta'ala, an yukhaffifa an nabiyihi, ampunguzie mtume wake, amuepesishie mtume wake. Wayuthabbitahum an dhalika, Allah alitaka awadhibiti hawa watu wapunguze kidogo mashakil kwa mtume.
Fa anzala Allahu, ndo akateremsha Allah aya hii, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha najaitumu rasula, mnapoazimia kuzungumza faragha na mtume, una haja yako sasa, nataka niwe mie na yeye tu. Mtakapotaka kufanya hivyo kwa mtume, faqaddimu baina yaday najwakum sadaqati, faqaddimu baina yaday najwakum sadaqatan, tangulizeni sadaka kabla ya hizo faragha zenu. Kwa hiyo toa kitu kidogo, sio rushwa ni jambo limepangwa kudhibiti hali fulani ambayo kwa mtume ilikuwa inachosha. Tafsiri ni kwamba anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, idha najaitumur rasula, mnapokusudia kufanya najwa. Aya jana tuliambiwa tutahadhari na najwa, vikao vya siri, tukatahadharishwa vingi huwa ni vya shaitani. Lakini najwa baina ya mtu mu'min na mtume inatazamiwa ni ya kheri, hiyo sio ya shaitani. Lakini sasa ni mzigo kwa huyu mtume, mnamuoverwork, anakosa time ya kufanya mambo mengine muhimu ambayo alishayaratibu. Nikimaliza hili naondoka nafanya hili, nikiondoka tu hapa kuna jengine muhimu nalifuata lile. Akitaka kulifuata hilo, nyie mmemkwaza, mnamdhibiti hapa hapa, kila mtu na shida na wewe na shida na wewe. Sasa ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, idha najaitumur rasula, mtakapokusudia kupata faragha na mtume, mnapotaka kuongea naye siri, yani idha aradtum muhadathatihi sirran, munapotaka kuongea na yeye kila mtu kwa siri, faqaddimu baina yaday najwakum sadaqa, tangulizeni sadaka kabla ya hizo siri zenu baina yenu na yeye. Faqaddimu qablaha, toeni kabla ya kufanya faragha zenu, sadaqatan, toeni sadaka. Hapa kutajwa kima wala kitu cha kutoa, toa sadaka tu. Tasaddaqu biha ala alfuqarai, hiyo sadaka yenu sio mnampa yeye. Mtume alikuwa hapokei sadaka, hatumii yeye sadaka. Kwa hiyo tafuta fakiri umpe chochote, alafu ndo ende ukaombe faragha na mtume. Toeni sadaka kwa ajili ya mafukara, halafu ndiyo muzungumze na mtume faragha. Qala al-Ulusi, mwanachuoni Ulusi amesema, wa fi hadha al-amri, katika jambo hili au katika amri hii, ta'dhimun limaqami rasuli sallallahu alayhi wasallam. Amri hii aliyoitoa Allah inaonyesha kwamba watu walipaswa wamtukuze mtume, wamuadhimishe, wamuheshimu, wasimfanye tena kama toi, kila mtu mwenye lake kirahisi rahisi tu amhodhi, nisubiri kidogo na shida na wewe kidogo. Walitengenezewa namna ya kwamba wamuheshimu mtume sallallahu alaihi wasallam na wamuonee huruma kwa wingi na uzito wa majukumu walionayo, wasimtwike tu tena kila jambo wakamtwika tu wakamtwika. Wanaf'i lilfuqarai, na upande wa pili amri hii aliyoitoa Allah alikuwa anataka kutengeneza unafuu wa maisha kwa watu mafakiri. Hiyo sadaka watapata mafakiri na mtume atapata kupumzika kidogo, na watu wakatapaswa wamheshimu. Na sababu nyingine ya Allah kutoa amri hii, watamyizum baina almukhlis walmunafiq. Agizo hili pia kwa Allah lilikuwa linalenga kupambanua hii tabia ya watu baina ya mtu mwenye ikhlasi muumini wa kweli na mtu ambaye si muumini wa kweli, ni mnafiki. Maana wengine wanakuwa si watu wenye haja, lakini basi tu Waonyeshe ule ukorofi wao kama hawa wanafiki. Na shida na wewe kidogo, naomba tuzungumze kidogo. Kwa hiyo wako ambao walikuwa wana haja kweli, lakini wengine wala hawana haja ya msingi, basi tu wamsumbue. Wa baina muhibbi dunya wa muhibbi al-akhirah. Pia agizo hili hili lilikuwa linawapambanua watu baina ya mtu mwenye kupenda dunia na yule mwenye kupenda akhira. Wanajulikana. Mtu anayempenda Mungu na mtume na anapenda dini anajulikana ukimtofautisha na mtu ambaye hana mapenzi na vitu hivyo. Kwa hiyo aya moja ilikuwa ina makusudio mengi, multi-purpose. Hiyo hiyo aya moja. Dhalika khairun lakum wa athhar, mkitekeleza agizo hili kwenu nyinyi itakuwa ni kheri, na ni kheri kweli, wengi watanufaika. Fanyeni hivyo, hiyo itakuwa ni kheri kwenu, wa athhar, na pia ni kitu kitakachowatakasa. Takdimu sadakati, kutanguliza sadaka kabla munajatihi, kabla ya kupata faragha ya kuzungumza naye siri zenu, afdalu lakum, hili ni jambo bora kwenu, inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu, lima fihi min imtithali amri llahi, ubora wake utakuja kwa sababu Allah kakupeni agizo na mkalifanyia kazi. Allah akitoa agizo na watu wakalitekeleza, tayari hiyo ni tenda, wameabudu na wanalipwa. Kwa hiyo mmeongezewa kitu ambacho kitawapatia thawabu, kitawapatia manufaa ya akhera. Kwa hiyo mkifanya hivyo itakuwa ni bora kwenu. Wa atharu lidhunubikum, na pia kitendo hicho mkikitekeleza itakuwa ni sababu ya kujitoharisha nafsi zenu kutokana na makosa yenu. Allah atawasamehe. Fa in lam tajidu, lakini kama mnataka kukaa faragha na mtume na mkakosa hicho cha kutanguliza kama sadaka, fa inna Allaha ghafuru rahim, Allah ni mwenye kusamehe na ana rehema. Ikitokezea una shida kweli, isiwe sadaka ndo kikwazo. Shida ninayo, nataka utatuzi wake kwa mtume, lakini sadaka sina, kwa hiyo basi ndo nikae nayo tu shida yangu. Kama huna kweli, Allah anajua. Maana hata hilo suala la zaka, imeamrishwa zaka kwa sababu kuna wanaohitaji kupewa hiyo zaka. Sasa mtu mpaka ukiona anahitaji kupewa zaka, maana yake yeye ni muhitaji, uwezo yeye kutoa hana. Sasa na hili vile vile sio kwamba wamewekewa vikwazo hata wakiwa na shida wasiongee na mtume, hapana. Lakini kuna wengine hamnazo shida zao si za uzito kiivo, lakini wanamchosha mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kama una shida kweli, unahitaji faragha, mambo mengine yanakuwa ni siri ya nyumbani, hutaki kusema mbele ya watu, na unataka ufafanuzi wake wa kisheria, pesa ya kutoa sadaka huna, basi wewe omba kuongea na mtume akuelekeze, akutatulie shida yako. Halafu huna cha kutoa, Allah anajua huna na atakusamehe na yeye atakurehemu. Fa in lam tajidu ma tatasaddaquna bihi, ikiwa mna haja ya faragha na hamnacho cha kukitoa sadaka, fa inna Allaha yusamihukum, Allah atakusameheni, wa yafu ankum, na ataondosha adhabu au ataondosha rekodi ya kosa kwenu. Liannahu, kwa sababu lam yukallif bidhalika illa alqadiri minkum, agizo hili hajakalifishwa yoyote ila yule mwenye uwezo nalo. Unacho kitu kidogo, toa kwa ajili ya maskini, alafu ndo utekeleze haja yako. Kwa hiyo lilipotolewa agizo hilo, na limekuja agizo kama sharia, lazima watu walitendee kazi. Ikawa sasa zile faragha faragha zimepungua, na mtume akawa kidogo ana wepesi wa kupangilia mambo yake. Nikimaliza hili nitafanya hili, nikimaliza hili ninakwenda hapa, nikimaliza hapa ninafanya hichi. Ikawa inaenda vizuri. Baada ya kupungua wimbi la watu wenye haja binafsi, ndo ikaja aya nyingine hii, hazikushuka papo kwa papo. Aya nyingine ikasema, aashfaqtum an tuqaddimu baina yaday najwakum sadaqa, yani itabu lilmu'minin.
Allah kaleta hii lugha ya kuwagomba waumini. Itabun lilmu'minina raqiqun rafiqun, ai maana yake Allah anawagomba kirafiki kwa lugha ya upole. Aashfaqtum ayuha almu'minun, hivi ndo mmetishika, mmeogopa enyi waumini, au mmeona uzito enyi waumini. Ashfaqtumul faqra, munaogopa kufilisika, munaogopa ufakiri. Yani mnahisi mkitoatoa hizi sadaka mkapata nafasi ya kuongea kwa mtume kama mtafilisika. Labda msamehe haja zangu kila siku nazo, kila siku nikitoa nikitoa, si wanataka kunimalizia mfuko. Akhiftum ayuha almu'minuna alfaqra, hivi tuseme nyinyi waumini munaogopa ufakiri. Idha tasaddaqtum, mtakapotoa hizo sadaka. Mbona mmepungua sasa kutaka faragha na mtume? Kudaiwa pesa ndo imekuwa kumekurejesheni nyuma kwa kuogopa kama mtafilisika. Akhiftum ayuha almu'minuna alfaqra idha tasaddaqtum qabla munajatikum lirrasuli, enyi waumini, tuseme ndo mnaogopa ufakiri kwa kule kuambiwa mtoe sadaka kabla ya kukaa faragha na mtume sallallahu alayhi wasallama. Walgharadhu, na makusudio ya aya hii ya pili, maana yake Allah anakusudia kuwagomba waumini, la takhafu, musiogope kudaiwa chochote kitu kidogo kidogo, musiogope. Fa inna Allaha yarzuqukum, Allah ndiye anayekupeni riziki. Pengine mkifanya hivyo ndo sababu ya kwenye njia zenu za kutafuta riziki mkaongezewa, ukaona mambo yanafunguka, faida inaongezeka kuliko kabla hujafanya hivi. Msiogope kutoa sadaka, liannahu, kwa sababu yeye Allah aliyekupeni amri hii, ghaniyun biyadihi khazainu samawati wal ardi, Allah ni mkwasi, ni tajiri, yeye ndiye aliyemiliki hazina za mbingu na ardhi. Mali zote za mbinguni na mali zote za ardhini ni mali yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa itabun latifun kama bayanna, ni lugha ya upole ya kuwagomba waumini kama tulivyobainisha. Hakuwafokea, hakuwatolea ukali, lakini anawagomba kistaarabu. Mbona sasa mmepungua zile shida zenu? Au ndo kwa kuogopa mtafilisika mkitoa sadaka? Thumma nusikha au thumma nasakha taala alhukma, halafu baadaye Allah akaifuta hukumu hii. Ilikuwa ni agizo, operation yenye malengo maalum. Haja ilipotimia Allah akafuta kwa kuleta aya nyingine. Nasakha taala alhukma, Allah aliifuta hukumu hii taisiran ala almu'minin, kwa kuwaepesishia waumini ambao waliona kwa aya hii wamepewa mzigo mkubwa. Faqala, Allah akasema hapa mbele, fa idh lam tafalu, kama hamtofanya zoezi hili la kutoa sadaka kabla ya faragha, wataba Allahu alaikum, na kwa hili Allah kawasamehe. Allah kawasamehe, hana shida ya kuwakomoa au kuwafanyia uzito. Fa idha lam tafalu ma umirtum bihi, kama hamkutekeleza hili agizo muliloamrishwa, washaqqa dhalika alaikum, na mkaliona ni zito ni gumu kwenu, waafa Allahu ankum, na of course Allah keshawasamehe hili, Allah keshawasamehe. Bi arrakhasa lakum munajatihi min ghairi taqdimi sadaqa. Sasa hivi Allah ameshawaruhusu muzungumze faragha zenu na mtume shida zenu zinapojitokeza bila ya kutanguliza sadaka yoyote. Kwa hiyo aya ya kwanza imewaamrisha wafanye zoezi hilo, aya ya pili ikawaambia basi haina shida, imeondoshwa. Ilikuwa ni kwa lengo maalum la kumfanyia kidogo mtume wepesi, na ulipatikana wepesi kwa sababu sasa hivi watu walikuwa wana adabu.
Wengine mpaka kwa kitendo ndo wanafahamu. Lugha ya kitendo inawafahamisha vizuri kuliko lugha ya maneno. Faaqimu salata wa atu zakata, lakini pamoja na kusamehewa hili, kuweni makini katika utekelezaji wa ibada yenu ya sala. Kusimamisha sala maana yake ni kuisali itakiwavyo, itimie nguzo zake, sharti zake, faradhi zake, wajibati zake, na ifanywe kwa wakati wake. Ndio kuisimamisha sala. Usali sala ambayo itakuwa imetimia, iko perfect. Faktafu bilmuhafadhati ala salati, jitahidini kuhifadhi sala zenu kwa kuzisali itakiwavyo. Wadafi zakati almafruda, na msiache kabisa kutoa ile zaka ya wajibu ya kwenye mali zenu. Chumeni chumo la halali, faida mnayoweka ikitimia vigezo, hili msiache kutoa zaka ya mali zenu. Wa atiu llaha wa rasula, na endeleeni kuwa watiifu kwenye amri za Allah na amri za mtume wake. Atiu amra Allahi, kuweni watiifu kwenye amri za Allah, wa amra rasulihi, na kuweni watiifu kwenye amri za mtume wake. Fi jamii ahwalikum, kwenye hali zenu zote, popote ulipo, vyovyote ulivyo. Ukijiona we tajiri, we ni mtumwa wa Allah. Ukijiona we kiongozi, ni mtumwa wa Allah. Kama ambavyo hata huyo mtume mwenyewe anaitwa Abdullah, mtumwa wa Allah. Kwa hiyo popote mulipo, vyovyote mulivyo, munatakiwa muwe watiifu kwenye amri za Allah na amri za mtume wake kwenye hali zenu zote. Wallahu khabirun bima ta'malun, na Allah anajua yote munayoyafanya hapa duniani. Wallahu muhitun bi'amalikum, Allah amezizengea amali zenu, anayajua matendo yenu. Wa niyatikum, pia Allah anajua mpaka nia zenu na dhamiri zenu moyoni, kwenye mambo yote ambayo kabla hamjayatenda, vile mkikusudia kuyatenda, Allah anajua mmekusudia nini. Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wa tafsiri, nasakha Allahu dhalika, Allah amefuta ile hukumu yake ya kwanza, takhfifan ala alibadi, kwa ajili ya kuwepesishia waja wake. Hata qala Ibn Abbas, mpaka Abdullah ibn Abbas kwenye aya hii kasema, ma kana dhalika illa sa'atan min naharin, agizo hili la Allah halikudumu kufanyiwa kazi ila sehemu saa chache tu za mchana, muda kidogo tu baada ya kushuka agizo hilo, ikaja hiyo sehemu nyingine ya kuwaambia basi imetosha. Haikukaa muda mrefu kutekelezwa amri hiyo ya kwamba watu kabla ya kutaka faragha watoe chochote, lakini wenye kufahamu walifahamu kwamba kweli tulikuwa tunamchosha mtume na tunamnyima wakati wa kufanya mambo mengine ndani ya wakati munasibu. Thumma nasakha ma kana dhalika illa sa'atan min naharin thumma nusikha. Agizo hili la kutanguliza sadaka kabla ya faragha na mtume halikudumu muda mrefu isipokuwa ni muda mchache tu katika mchana mmoja, halafu agizo hilo likafutwa. Na kufutwa sio kwa raba, maana ndo linasomeka mpaka leo. Limefutwa agizo la kwanza kwa kuja hili la pili. Inajulikana habari ya nasikh na mansukh kwenye sharia ya Qur'ani au elimu ya Qur'ani. Qala al-Qurtubi, Qurtubi amesema nusikhat faridatu zaka hadhihi sadaqa, nusikhat faridatu zakati hadhihi sadaqa, imefutwa agizo halali la kutoa ile sadaka ambayo ndo zaka ya sunna kwa aya hii ya pili iliyomalizia, kipande cha pili cha aya kilichomalizia kimefuta lile agizo la kwanza. Wa hadha yadullu ala jawazi naskhi qabla alfi'li. Aya hii aliyoileta Allah haikudumu muda mrefu ikafutwa hukumu yake, inaonyesha inajuzu kufuta hukumu kabla ya kutendewa kazi. Inakuja hukumu au agizo, lakini kabla ya kulipractice inajuzu kuliondoa.
Maana mambo mengine huja kwa kiasi ya haja tu. Haja ikimalizika, nasema tulikusudia tupate hili, matokeo haya, na sasa tumeshayapata, basi. Tulitaka hawa watu tuwafikishe hapa, sasa wamefika hapa, hili sasa basi tunawapa jingine la kuendea huko tunakoendelea. Na hivi ndio maana ya kuwa kuna aya zilikuja kwa muda mfupi zikafanya kazi ili kuwatoa watu waliokuwa kwenye ujinga mpaka wafike mahala fulani. Wakifika mahala fulani, sasa linakuja agizo jingine linalowafikiana na hapo walipofika kwenda mbele. Wama ruwiya an Ali radhiyallahu anhu, na kuna maagizo yaliyosimuliwa na Saidina Ali radhiyallahu anhu, annahu qala, kwamba Saidina Ali alisema, ayatun fi kitabillahi, kuna aya moja katika kitabu cha Allah, lam yu'mal biha, haikufanyiwa kazi. Ayatun fi kitabillahi, kuna aya moja katika kitabu cha Allah, lam ya'mal biha ahadun, hakuna yoyote aliyeifanyia kazi aya hiyo. Qabli wala baadi. Maneno haya akayasimulia Saidina Ali, lakini anamnukuu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni hadithi hiyo, maneno ya Mtume, lakini anasema shekhe hapa, ruwiya an Aliyin radhiyallahu anhu, imesimuliwa na Ali radhiyallahu anhu, annahu qala, kwamba Ali kasema hivi, kuwa kamsikia Mtume itakuwa ayatun fi kitabillahi, kuna aya moja kwenye kitabu cha Allah, lam ya'mal biha ahadun qabli wala ba'di, aya hiyo hakuifanyia kazi mtu yoyote kabla yangu mimi katika mitume waliopita, wala haitofanyiwa kazi na yoyote baada yangu mimi. Imeshuka aya lakini haikuwahi kufanyiwa kazi. Kana indi dinarun, mimi nilikuwa na dinari moja. Fatasaddaqtu bihi, nikaitoa sadaka hiyo dinari moja. Thumma najaitu rasula sallallahu alayhi wasallama, halafu ndo nikapata nafasi ya kuzungumza siri faragha na Mtume sallallahu alayhi wasallama, ila akhirihi, mpaka mwisho wake. Yani yeye Ali alikuwa na dinari moja. Lilipokuja agizo hili na yeye ana haja ya kuzungumza faragha na Mtume, ile dinari aliyonayo mfukoni, yani ndo mfuko wake wote, pocket money yake yote dinari moja. Lakini kwa haja yake ya kuzungumza faragha na Mtume, ile dinari moja akaitoa sadaka ili apate kuongea na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini shekhe anasema hadithi hii iliyoandikwa hapa fadhaifun, hii hadithi ni dhaifu, lianna Allah ta'ala qala, kwa sababu Allah mtukufu amesema, fa idh lam taf'alu, msipofanya, msipotekeleza. Sasa huyu katekeleza, katoa dinari moja, kwa hiyo haifanani na hayo maneno. Wa hadha yadullu ala anna ahadan lam yatasaddaq bi shay'in. Hii kusema Allah fa idh lam taf'alu, kwa sababu hamkufanya, hii ni ishara ya kwamba yadullu, inaashiria, inaonyesha dalili ala anna ahadan lam yatasaddaq bi shay'in, hakuna mtu yoyote ambaye alitoa chochote mpaka Allah akaleta yale maneno mengine, kwa sababu hamkufanya na Allah amewasamehe, basi inatosha. Aya inayofuata inasema, alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alayhim. Ewe msomaji wa maneno haya au msikiaji wa maneno haya, au kama anaambiwa Mtume, ewe Mtume, hukuona, hujasikia, hujafahamu? Alam tara ila alladhina tawallaw qauman, hujawaona watu waliowatawalisha watu. Mtu kumtawalisha mtu mwingine ni kumfanya muhimu sana kwako, rafiki, mshauri, mpenzi, kiongozi, lakini mtu wenyewe akawa hafai kupewa hiyo nafasi.
Kama vile tunavyoambiwa watu waumini Waislamu wanakataa kutekeleza maagizo ya mtume wa Mungu, lakini wanatekeleza maagizo ya makafiri wapinzani wa mtume wa Mungu. Kwa hiyo hawakumtawalisha mtume, wamewatawalisha watu wengine ambao ni maadui wa mtume. Akipewa agizo na kafiri analitekeleza na roho yake safi, kapenda. Lakini akipewa agizo la dini na mtume anachukia na anaweza akagoma asifanye chochote. Sasa aya hii inazungumzia hivi: alam tara ila alladhina tawallaw qauman, huwaoni watu waliowatawalisha watu wengine, lakini watu wenyewe waliowatawalisha, ghadhiba Allahu alaihim, Allah amewakasirikia. Muislamu anathamini sana ushauri wa mtu ambaye kakasirikiwa na Allah. Ushauri wa mtu mwenye kutafuta radhi ya Allah anaukataa. Taajibu lirasuli sallallahu alayhi wasallama, lugha iliyotumika kwenye aya hii inamtaka mtume ashangae. Hebu staajabu kwa watu kama hawa. Min amri almunafiqin, aya hii ilikuwa inahusu kesi ya wanafiki, watu ambao kwenye dini imani yao sio nzuri, hawana imani na dini. Alladhina, hawa ni watu ambao ittakhadhu alyahuda asdiqaa, wale mayahudi wanaopingana na mtume wao ndo wamewafanya marafiki zao, wamewakunjulia nyoyo zao. Na hii pia kuna sababu ya kuteremshwa kwake imetolewa hapa. Amesema shekhe, qala Suddiyu, amesema mwanawachuoni huyu Suddi, kana Abdullahi ibn Nabtal, alikuwa huyu bwana anaitwa Abdullah ibn Nabtal almunafiqu, huyu ni mnafiki, anajulikana hasa imani yake kwenye dini sio nzuri, lakini anajifanya kuwa karibu sana na mtume kila wakati. Msikitini yuko na mtume, mitaani akiwa mtume yuko na watu yuko karibu naye, na hata nyumbani kwake akiwa na shida mtume anakwenda. Sasa anasema alikuwa huyu bwana Abdullah ibn Nabtal almunafiqu, ni mnafiki. Yujalisu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa anapenda kujiweka karibu na mtume sallallahu alayhi wasallama. Wayarfau hadithahu ila alyahudi, anachokipata kwa mtume anawapelekea Mayahudi. Kasema kadha kadha kadha, kapanga kadha kadha kadha, kakusudia kadha kadha kadha. Jasusi wa Mayahudi, lakini anajifanya ni Muislamu mpenzi wa mtume, hambanduki, yuko karibu naye. Na mtume alikuwa hamreject mtu, hamkatai mtu, hamfukuzi mtu, wala hamtuhumu mtu kwa jambo, hata kama analijua haonyeshi tuhuma yake kwamba wewe sitaki unikaribie bwana, usije hapa na hivi. Hakuwa hivyo mtume, alikuwa yuko karibu na kila mtu, hana baya eti anaogopa nini? Mambo yake yote yamenyooka. Kwa hiyo huyu bwana anakaa karibu na mtume, na halafu anachokipata kidogo kikubwa anakipeleka kwa Mayahudi. Fabaina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi hujratin min hujuratihi, siku moja mtume alipokuwa nyumbani kwake miongoni mwa nyumba zake anamoishi na wake zake, yani hayuko msikitini hapo, yuko kwake mtume, yuko kwenye moja ya nyumba zake anazoishi na wake zake. Idh qala, akasema kuwaambia familia yake, watu wa humo ndani, mtume kawaambia, yadkhulu alaikumul ana, sasa hivi anakuja mtu hapa nyumbani. Yadkhulu alaikumul ana, sasa hivi hapa nyumbani ataingia mtu. Rajulun qalbuhu qalbu jabbarin, anakuja mtu ambaye moyo wake ni moyo wa jabari, mtu mbabe, ni mwenye kujivuna, ndo anaingia sasa hivi. Anatoa taarifa kabla hajaja huyo, anawaambia watu wa nyumbani, yadkhulu alaikumul ana, ataingia sasa hivi hapa.
Rajulun qalbuhu qalbu jabbarin, anaingia mtu moyo wake ni moyo wa mtu mbabe. Wayanzuru biainai shaitani, na akiangalia anaangalia kwa kutumia macho mawili ya shaitani, yale macho yake ni macho ya shaitani. Kwa hiyo kuweni makini. Mtume alikuwa anawajua watu, akiangalia tu wasifu wake au akiongea naye tu maneno, anaweza kumtofautisha huyu ni nani na ana tabia gani. Baada ya kupewa ile aya kwenye Suratu Muhammad inayosema walau nashau la arainakahum, kama tungelitaka Muhammad kukuonyesha kupinpoint huyu na huyu na huyu mnafiki, tungelikuainishia, lakini hatutaki kufanya hivyo. Fala araftahum bisimahum, tutakupa ujuzi uwatambue kwa alama zao tu. Alama tu, mtu ukionana naye, ukiongea naye, tutakuonyesha alama za kumjua huyu ni mtu wa aina gani, nikae naye vipi, niamiliane naye vipi. Fala taarifannahum fi lahni alqawli, generally utawafahamu hawa watu katika kupotosha maneno. Lahnu alqawli maana yake ni grammatical error, makosa ya kusema. Lakini sasa mtu atakoseaje kusema na Kiarabu ni lugha yake? Ndiyo, mtu inaweza kuwa Kiswahili lugha yake, lakini ukaona anazungumza utumbo kama wanavyosema watu wa mjini. Anaongea Kiswahili lakini maneno yake anayoongea wewe mwenyewe unapata picha kwamba huyu ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo na hao watu alikuwa Mtume baada ya kupewa hizo ishara ana uwezo mkubwa wa kumtambua huyu ni nani na nikae naye vipi. Ndio maana akatoa taarifa, sasa hivi anakujieni mtu hapa ndani, lakini moyo wake ni moyo wa mtu jabari, na akiangalia anaangalia kwa macho mawili ya sheitani. Kuweni makini. Fadakhala Abdullah ibn Nabtal, muda si mrefu akaingia huyo bwana Abdullah ibn Nabtal, kaja kwa Mtume nyumbani kwake. Wakana arzaqul ainaini, mtu wenyewe alikuwa na macho rangi ya purple, rangi ya zambarau, yale macho ya Wayahudi, si unaona kiini chake rangi ya zambarau, zambarau blue blue hivi, ndo alikuwa ana macho kama yale. Faqala lahu nabiyu, alipofika Mtume akamwambia yule bwana, faqala lahu nabiyu sallallahu alayhi wasallama, Mtume akamwambia huyo Abdullah ibn Nabtal, alama tashtumuni, alama tashtimuni anta wa ashabuka, hivi nikuulize Abdullahi, wewe na wenzako au marafiki zako, mimi mnanishutumu kwa jambo gani? Kosa langu lipi? Nimewakosea nini? Mbona mnanisema vibaya? Mtume anamuuliza huyo bwana Abdullah, wewe na wenzako na masahibu wako, mimi mnanishutumu kwa lipi? Baya gani nimewafanyia? Kosa gani nimefanya? Fahalafa billahi ma faala dhalik, huyo bwana akaapa kwa jina la Allah, wallahi hatujakudhania vibaya, si we mbona mtu mwema kwetu, tunakukubali we jembe. Unaona, kama kawaida ya watu hawa, yamini inakuwa karibu. Kwa hiyo kaapa kwa jina la Allah, hawajamsema vibaya wala hawamdhanii vibaya, wanamkubali. Faqala lahu nabiyu sallallahu alayhi wasallama, Mtume akamwambia, akakazia maneno yake, bal faalta, usikatae, umefanya, unanishutumu wewe, unanisema vibaya. Fantalaqa, yule bwana Abdullahi akaondoka akenda huko kwenye vijiwe na watu wake. Fajaa bi ashabihi, akaja na timu sasa, hakuja peke yake, kaja na timu, sijui wameenda kupanga waje wajitetee vipi. Kaja peke yake mwanzo, kaulizwa masuala, kajitakasa, hakukubaliwa. Mtume kang'ang'ania msimamo wake, wallahi mmenisema vibaya. Basi huyu bwana katoka kenda kuwaita watu wake, rafiki zake, wakaja kikundi sasa.
Fahalafu billahi, wote wakaapa kwa jina la Allah. Ma sabauhu, wameapa kumthibitishia hawajamtukana. Hatuja kutukana sisi, mbona tunakukubali? Kwa nini unatudhania vibaya? Fa anzala Allahu, Allah akateremsha hii aya, alam tara ila alladhina tawallaw qauman, kama wale tuliowazungumza kwenye suratu Tauba kule, wanafiki. Alam tara ila alladhina tawallaw qauman, hushangai hawa watu ambao nyoyo zao wamewatawalisha watu ambao ghadiba Allahu alaihim, Allah amewakasirikia. Yani unajua Yahudi ni adui wa Mtume, lakini wewe unatoka unachukua kitu kwa Mtume unawapelekea maadui zake, halafu mnamsema mnamteta, kisha mkacheka, mnapanga ya kupanga dhidi yake, halafu mnajipongeza. Mkiulizwa mnakataa, msema sisi tunakukubali, hatujasema kitu. Sasa mtu anajifanya huku Muislamu hatoki msikitini, lakini anakuja msikitini si kwa kutaka radhi za Rahmani, anakuja msikitini yeye katumwa kuwafanyia kazi mashaitani, achukue hapa vitu awapelekee, viongezwe na chumvi. Sasa Allah kathibitisha wamesema kweli, wanamsema, wanamtukana, wanampangia, wanafanya kila jambo dhidi yake Mtume. Alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim, huwaoni hawa watu waliowatawalisha watu walioghadhibikiwa na Allah. Taajibu lirasuli sallallahu alayhi wasallama. Lugha ya aya hii ni kumtaka Mtume ashangae, astaajabu. Wewe wastaajabu hawa watu jinsi walivyo, wanajifanya karibu na wewe lakini ni maadui zako. Min amri almunafiqin, anatakiwa Mtume awashangae wa watu wanafiki. Mwarabu tena huyu, lakini yuko na Mayahudi, hayuko na Mtume na watu wenzake Waislamu. Alladhina, hawa ni wanafiki ambao ittakhadhu lyahuda asdiqaa, wale Mayahudi ndo wamewafanya rafiki zao. Yani maana yake, maana ya aya Allah anakusudia ala taajab ya Muhammadun, hivi hushangai ewe Muhammad, min hali haulai almunafiqin, huishangai hali za hawa watu wako wanafiki, alladhina ambao yazumuna alimana, wakiwa mbele yako wanadai ni waumini, wakiwa mbele ya Waislamu wanadai na wao ni Waislamu. Waqad ittakhadhu alyahuda almaghdubu alaihim awliyaa, lakini Waislamu hawa wanawafanya Mayahudi ambao ni watu walioghadhibikiwa na Allah, wao ndio marafiki zao, wanachukua miongozo kwao, wanapata ushauri kwao, wanapewa maelekezo na wanayafanyia kazi. Huku kwenye dini hawafanyi hivyo. Wanaweza wakafaradhishiwa jambo wakalikataa au wakalichukia. Wanaweza wakatumwa kazi wakapewa jukumu wakakwepa kulitekeleza, lakini wanawapenda maadui wa Mtume na maadui wa dini. Hasa huwashangai watu kama hawa. Yunasihunahum, wakiwa kwa Mayahudi hawa watu wako wanachukua nasaha zao, wakipewa nasaha wanazipokea nasaha za Mayahudi na wanazifanyia kazi. Wayunakiluna ilaihim asrara almu'minin, na huwa wanapokwenda kwa Mayahudi wanawapelekea siri za Waislamu. Wako hivi, wamepanga hivi, wanataka kufanya hivi, wanakusudia hivi, hichi ndo wanachokifanya. Anaingia msikitini si kwa kupenda radhi ya Allah au thawabu, lakini anachukua yanayofanyika humu, yanayopangwa humu, akawapelekea maadui wa watu wanaoingia humu. Nyinyi mnamuona mwenzenu, lakini ana idara maalumu anaifanyia kazi. Qala al-Imamu al-Fakhr, Imamu Fakhru Razi amesema, kana almunafiquna yatawallawna alyahuda, wanafiki walikuwa wanawatawalisha Mayahudi. Kumtawalisha mtu ni kumfanya huyu ni mbele, kipaumbele, Kiongozi unachukua maagizo kwake unayafanyia kazi, akikukataza jambo unaacha. Huenda analokukataza yeye huku ndo umeamrishwa, lakini uliloamrishwa huku hufanyi kwa sababu yeye kakukataza. Ndo umemtawalisha. Mtawala wako ni yule, sio huyu huku. Hawa wanadai imani lakini wanawatawalisha Mayahudi. Wahumu alladhina, na hawa Mayahudi ni watu ambao ghadhiba Allahu alaihim fi qawlihi, Allah amewaghadhibikia kwenye kauli yake aliposema, man la'anahu Allahu wa ghadiba alayhi waja'alahumul qiradata wal khanazira wa abada taghut. Hawa ni watu ambao Allah kawalani, halafu Allah kawakasirikia, kawaghadhibikia. Na Allah hana imani nao. Wewe unasema umemwamini Allah, lakini unakwenda kufanya urafiki na watu ambao ni maadui kwa Allah, maadui kwa mtume wa Allah na maadui kwa Waislamu wote kwa ujumla. Wewe utakuwa nani sasa? Ni Muislamu bado? Ushahama kwenye Uislamu hapo. Wakanu yunakiluna ilaihim asrara almu'minin, na walikuwa wananukulu, wanazigurisha siri za Waislamu kuwapelekea Mayahudi. Ndivyo walivyokuwa wanafanya wanafiki. Ma hum minkum wala minhum, watu wenyewe Allah anawasifia wanafiki. Ma hum minkum, hawa watu si katika nyinyi, si katika Waislamu kama nyie, si wenzenu. Wala minhum, wala si makafiri kama wale makafiri kule. Ukiwapima kwa vigezo vya Uislamu hawakai sawasawa, lakini ukiwapima kwa vigezo vya ukafiri pia haviwakubali. Yani ni watu wako kati na kati tu, mudhabidhabina baina dhalika, la ila haulai wala ila haulai. Ni watu wanaohengi baina ya imani na kufru. Ukiwaweka kwenye kufru utakuhisi kama unawaonea, maana si makafiri, wametamka shahada mbili na msikitini wanakuja. Lakini ukiwapima kwa vipimo vya imani pia haviwakubali, kwa sababu si watiifu. Yale ya wajibu wanayakataa, wanayachukia, lakini wanakuja. Sasa washangae hawa watu jinsi walivyo. Tawallau qauman ghadiba Allahu alaihim, nyoyo zao wamewamilikisha watu ambao Allah kawaghadhibikia. Lakini pamoja na hivyo watu hawa mahum minkum, si katika nyinyi waumini wa kweli. Hawa watu wamepinda, hawajanyoka. Wala minhum, na kwa upande wa pili wala si katika makafiri, kwa sababu hawafanani nao jinsi walivyojiweka. Laisa haulai almunafiquna min almuslimin wala min alyahudi, hawa wanafiki si katika Waislamu, lakini pia sio Mayahudi. Wanawapenda Mayahudi lakini wao sio Mayahudi, na wanajipendekeza kwa Waislamu lakini wao sio Waislamu. Bal hum mudhabdhabuna baina dhalika, lakini wanahengi, wanayumba baina ya hizo pande mbili, wako katikati, huku hawako na huku hawako. Ka kaulihi taala, ni kama kauli yake Allah aliyosema kwenye aya nyingine, mudhabdhabina baina dhalik, hawa watu wanaheng kama pendulum baina ya imani na kufru, imani na kufru. La ila haulai, hawako upande wa huku wa waumini, wala ila haulai, wala hawako upande wa makafiri, wapo wapo tu. Qala Sawi, amesema Sawi, laisu min almu'minina alkhalas, hawa watu wanafiki si katika waumini safi, kwenye vigezo vya imani hawako sawa. Wala min alkafirina alkhalas, wala hawako katika makafiri safi. Kafiri huwa haoni tabu kudeclare imani yake, mimi dini yenu sikukubaliani nayo. Wao wanajidai imani, wanatamka shahada mbili, wanakuja msikitini wakisikia adhana, lakini mambo yao mengine yanakuwa hayakubaliani na vigezo vya imani. La yantasibuna ila haulai wala ila haulai, hawafiti kwa vipimo vya hawa wala hawafiti kwa vipimo vya hawa huku.
Huwezi ukasema ukiwa na moyo wa safi kwamba huyu kafiri, watu watakulaumu, sema tena umepitiliza, unamkufurisha mwenzio. Unaona bwana. Na huwezi kusema huyu mumin kwa yale anayoyafanya kwenye imani kwamba hayuko sawa hata huku kwenye imani, yuko tu katika dunia yake anayumba huku na huku. Halafu watu hawa wayahlifuna ala alkadhibi, ukiwahoji huwa wepesi kuwapa yamini, wanakula yamini wakati wanazungumza uongo. Wayahlifuna ala alkadhibi, wanaapa yamini za uongo, wahum yaalamun, na huku wanajua kwamba wanachokia pia ni uongo. Hawamwogopi hata Mungu, hata hawaogopi kwamba yamini inaangamiza, yamini ya uongo inaangamiza. Wayahlifuna billahi kadhibin, wanaapa kwa jina la Allah wakati wanachokia pia ni uongo na wanajua kuwa ni uongo. Yaqulun, wanasema wallahi inna la muslimun, wallahi sie ndugu zenu katika imani, Waislamu wenzenu sie. Lakini akiingia humo msikitini haji kwa sababu ya Uislamu, anakuja kwa kuwafanyia kazi maadui wa Uislamu. Wahum yaalamuna annahum kadhibatun fajratun, wanaapa yamini hali ya kuwa wenyewe wanajijua kwamba wanachoapia ni uongo na wanachofanya ni makosa. Maneno yao ni ya uongo na amali zao ni za makosa, ni dhambi. Qala Abu Suudi, amesema Abu Suudi, wasighatu mufidatun likamali shanaati ma faalu, uwasilishaji uliotumika kwenye aya hii unatufidisha, unatupa faida ya kuona ubaya wa matendo yao wanayoyafanya. Watu wenye vitendo kama hivi huwa sio watu wazuri. Hawa watu wa ndumila kuwili sio watu wazuri. Kaa upande mmoja ufahamike, tulia roho yako. Hulazimishwi eti kuwa Muislamu. Ukiona Uislamu hauna tija na wewe, achana nao, kaa na hao ambao unawakubali, hujalazimishwa. Lakini ukisema ninakuja kwenye Uislamu, mimi ni Muislamu, lazima ufiti na vile vigezo vya Uislamu. Fa innal halafa ala ma ya'lamu annahu kadhibun, anapokula mtu yamini akaliapia jambo ambalo yeye mwenyewe anajua ninaapa uongo, fi ghayati alqubhi, hili ni jambo lilipitiliza kiwango cha ubaya, ni jambo baya mno huwa unafanya jambo kweli halafu ukalayamini ukakanusha ukasema sifanyi. Umefanya jambo halafu unakumbushwa, unanasihiwa uache, ukalayamini kwa jina la Mungu hujafanya, wakati unajua umefanya. Ni jambo baya kabisa mbele ya Allah. Aadda Allahu lahum adhaban shadida, watu wa aina hii Allah amewaandalia adhabu kali. Anaishi kama Muislamu akiwa na Waislamu, lakini akifa hatambuliwi katika Uislamu. Aadda Allahu lahum adhaban shadida, Allah ameandaa kwa ajili ya watu hawa adhabu kali. Hayya lahum taala, amewaandalia watu hawa Allah mtukufu, bisababi nifaqihim, kwa sababu ya unafiki wao, adhaban fi nihayati shiddati wal alami, amewaandalia adhabu ambayo iko katika kiwango cha juu cha ukali na maumivu. Wa huwa darki asfali fi jahannam, na adhabu yenyewe ni kule kukaa katika tabaka ya chini ya moto wa Jahannam, kule kwenye base unakotokea ule moto, kule shinani unakoanzia ndo wanakaa watu wa aina hii. Innal munafiqina fi darki al-asfali minan nari walan tajida lahum nasira. Allah amesema hakika ya wanafiki wanakaa kwenye daraka ya chini ya motoni na hatopatikana wa kuwanusuru, hapana wa kwenda kuwanusuru. Innahum saa ma kanu yaamalun. Aya nyingine Allah akasema kwa hakika waliokuwa wanayafanya duniani ni mabaya mno, kwa hiyo lazima na huko wapate malipo mabaya pia. Bisa ma faalu wa bisa ma sanau, wamefanya vibaya sana na matendo yao kwa kweli ni mabaya mno.
Ittakhadhu aymanahum junna, vile kuwapa hapa wanakoapa hapa, zile yamini zao huzifanya ndo kinga. Msiwatuhumu kwenye jambo hata kama mnalijua wanalo, wanaapa ili muache kuwatuhumu na hilo jambo. Anajua madam keshapa kwa jina la Allah, huna nguvu tena ya kumlaumu, huongezi tena kumsimanga. Kaapa halafu bado hujamuamini. Kwa hiyo yamini kwao wanaitumia kama ngome au ngao, kinga, wabakie salama, msiwashutumu. Lakini hayo mambo mnayowashutumu wanayo, maana yanaonekanwa. Jaalu aymanahum alkadhiba alfajira, huwa wanazijalia zile yamini zao za uongo kwenye mambo ya uovu, wiqayatan lianfusihim, wanazifanya kama ni ngao za kujilindia wenyewe. Wasutratan laha, wanazifanya kama ni sitra, kikwazo, pingamizi, minalqatli, wasiuawe. Kaapa kwa jina la Mungu, kathibitisha Muislamu. Mutamuua vipi Muislamu? Mpaka anamtaja Mungu kwa kula yamini, bado hamjamuamini. Wangelikuwa wanakiri tumekosea jambo hili, kweli tumefanya, kuna baadhi ya kesi zingewatia hatiani, lakini wanatumia yamini iwe ni ngao, wasitiwe hatiani, wasichukuliwe hatua au wasiuawe. Qala fi tashili, Shekhe aliandika tafsiri ya tashili kwenye aya hii kasema, aslul jannati, asili ya pepo, asli ya janna, yastatiru bihi aslul junna, hiyo aliyoitumia hapo Allah kasema ittakhadhu aymanahum junna. Sasa asli ya neno junna, ma yustataru bihi wa yuttaqa bihi almahdhuru. Junna ni kitu ambacho hutumia mtu kujisitiria, kujifichia, au hukitumia kujikingia na jambo linalochelewa, linalotahadhariwa. Hata wapiganaji wa silaha za mkono kama wale watu wazee wetu wa zamani, wasanii wa utamaduni wa ngoma ya kiumbizi, anachukua kumbi tu mkononi, mkono wa kushoto na mkono wa kulia fimbo, yuko makini na ana macho. Ile fimbo yako ukimpiga anaikinga kwa kumbi, inaingia kwenye kumbi, na wewe anakutafutia time yako wewe kuingizie mwilini, na wewe kama mjanja uikinge kwa kumbi. Kwa hiyo kumbi ndo junna, ngao yako ile, au hata panga, mikuki, mishare. Watu wanakuwa wanatengeneza ngao ya kujikingia na silaha za kurembea. Kwa hiyo ndo asili ya hilo neno junna, ni kitu cha kujikingia au cha kujifichia kwenye jambo ambalo linatahadhariwa baya. Katursi, kama ile ngao inakuwa inaitwa hivyo junna. Thumma stumila huna, lakini neno lile lile limetumiwa hapa kwenye aya bitariqi listiara, kwa njia ya istiara, kama lile neno limeazimwa. Hii amini yake ndo kaifanya ngao, anajikingia. Liannahum, kwa sababu kanu yudhhiruna alislama, hawa watu walikuwa wana tabia ya kudhihirisha Uislamu. Ukimtokezea huna mashaka naye, anakwambia mimi Muislamu mwenzio, na yale yanayoonekana yanafanywa na Waislamu anaonekana anafanya. Wanafanya hivyo liasimu dimaahum wa amwalahum, ili kuhifadhi damu zao zisimwagwe, wasiuawe, na kukinga mali zao zisije zikafilisiwa. Kwa hiyo kwenye mazingira ya watu hawa lazima na mimi nijifanye ni miongoni mwao nipate salama yangu, lakini sina haja nao, si wapendi, sikubaliani nao. Ndo walivyokuwa wanafanya hivi. Fasaddu an sabilillah, kajifanya mwenzenu yumo kwenye Uislamu, lakini kwenye Uislamu humu fasaddu an sabilillah, wanafanya kazi ya kuukwaza ule Uislamu, dini ya Allah wanaizuia isisonge mbele. Kuna madrasa hata kwa kuroga atairoga ivunjike, watu wasisome. Mwalimu atamtia wazimu, Hichi kitafanyika hivi. Kapata posti hizo za kisiasa kwenye vyombo, basi ni kubambikizia watu kesi, akafanya hivi na hivi. Ana malengo hawa wakiachiwa, wakikaa huru, watakuja kuwa hawatawaliki. Kwa hiyo dini yao hawa mbaya tuivize. Anatumika mtu kama huyu aliyemo ndani yenu, ndo anafanya kazi hizo. Kafiri mwenyewe haji moja kwa moja, lakini akimpata mtu kama huyu aliyemo na nyinyi, huyu ndo anamtumia. Ukimgusa kaapa yamini, wallahi billahi tallahi hi, lakini kazi anayoifanya fasaddu an sabilillah, wao wanakuwa ni kikwazo kwa dini ya Allah kwenda mbele. Famanau nasa, wanawazuilia watu ani dukhuli fil islami, wasiingie kwenye Uislamu, na waliomo kwenye Uislamu wasiutekeleze Uislamu. Kwa hiyo walioko nje ya Uislamu wanatengenezewa mazingira Uislamu wauone si dini ya haki, ni mbaya, wachukie kuja. Na waliomo humu kwenye Uislamu wasiutendee Uislamu haki yake. Ndo wanachofanya watu. Famanau nnasa ani dukhuli fil islami, wanawazuia watu wasiingie kwenye Uislamu, biilqai shubuhati fi qulubi dhuafa, kwa kuingiza mambo yenye utatanishi kwenye nyoyo za watu dhaifu, watu wasio na elimu. Wanapewa kasumba kasumba, zinaingia nyoyoni mwao, wanaamini ni kweli. Kwa hiyo wanakuwa hawayapi umuhimu mambo ya dini, wala hawana azma ya kujiendeleza katika taaluma, wala hawana bidii kwenye utendaji wa amali za kheri, kwa sababu weshaambiwa ni upuuzi mtupu. Msitoe zaka, watu wanataka kula tu pesa zenu hizo. Wewe utakufa fakiri ukiendekeza dini, wewe hivi na vitu vingi, mbinu za aina mbalimbali kwa mazingira ya wakati tofauti tofauti wanazitumia watu kama hao. Wanauzuia Uislamu biilqai shubuhati fi qulubi lduafai, kwa kuingiza maneno tatanishi, mambo ya shubuhati katika nyoyo za watu wasio na elimu. Walmakri walkhadai, na wanafanya njama kama hizo za kijeshi, za kisiasa. Walkhadai, na mara nyingine hutumia hadaa bilmuslimin, kuwahadaa Waislamu. Kama kuna operation au occasion kadhaa zimetokea kwa Mtume, watu wakajaribu kudai kwamba kwetu ninakotokea mimi watu wamesilimu, lakini hatuna walimu kule, tunakuomba Mtume utupe walimu wakatusomeshee watu wetu. Sote tumesilimu, kabila nzima, hakuna mashaka. Na Mtume ni binadamu, akaamini, akatoa watu 70 wazuri kwenye Qur'ani wakasomeshe Uislamu. Njiani wakawaweka kati na washapanga huko jamaa, wakawaua wote. Sasa waliokuja kwa Mtume ni watu hana mashaka nao, kawakubali. Lugha waloongea nzuri, lakini walilolipanga Mtume hakulijua. Allah analijua, lakini kataka litokee iwe ni somo litakalobaki mpaka siku ya Kiyama. Muwe makini kwenye mambo yenu, msikubali tu kaja huyu kakwambia ukamkubali tu, jiridhishe. Kwa hiyo watu kama hawa wanakuwa ni hatari, wana maafa makubwa, na practically walikuwa wanafanya vitu vya ajabu ajabu kwenye jamii ya Waislamu. Falahum adhabu muhin, hawa akhira Allah amewaandalia adhabu ya kudhalilisha, atawadhalilisha akhira. Falahum adhabun shadidun, wameandaliwa kwa ajili yao adhabu kali. Fi ghayati shiddati wal ihana, imepitiliza kiwango, ina kiwango cha juu kabisa cha udhalilifu na ukali, adhabu kali inayodhalilisha. Kutokana na muda, inshallah tuweke hapo, ila narudia tena hapa tuliposoma leo inshallah. Tunaweka kwenye aya ya 16. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha najaitumur rasula, mnapotaka kuongea faragha na mtume, faqaddimu baina yaday najwakum sadaqa, tangulizeni sadaka kwanza kabla ya kutekeleza hizo faragha zenu na mtume. Toa sadaka Wapewe maskini, alafu ndo upate muda wa faragha na Mtume. Dhalika khairul lakum, kufanya hivyo ni kheri kwenu. Wa atharu, na ndiyo njia pekee ya kujitaharisha, kujitakasa. Fa in lam tajidu, kama hamnacho cha kutoa hiyo sadaka na mna haja ya kutekeleza faragha zenu, basi mtatekeleza. Fa inna Allaha ghafurur rahim, kwa sababu Allah ni mwenye kusamehe na ana rehema. Aashfaqtum an tuqaddimu baina yaday najwakum sadaqati, hivi ndo mmeogopa kutanguliza sadaka kabla ya kufanya siri zenu na Mtume? Fa idh lam tafalu, kama hamkutekeleza hili, wataba Allahu alaikum, na of course Allah keshawasamehe. Mmeacha kwenda kutaka faragha kwa sababu ya kudaiwa chochote kitu, basi kama hamkuweza kutekeleza hili, wataba Allahu alaikum, na Allah keshawasamehe. Faaqimu salata wa atu zakata, lakini dumisheni sala na mtoe zaka. Wa atiu Allah wa rasulahu, na kuweni watiifu kwa Allah na mtume wake. Wallahu khabirun bima ta'malun, na Allah anayajua yote mnayoyafanya. Alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim, huwaoni hawa watu waliowatawalisha watu waliokasirikiwa na Allah. Ma hum minkum, watu hawa si katika nyinyi Waislamu wazuri, wala minhum, wala si katika hao walioghadhibikiwa na Allah, si katika nyinyi wala si katika wao. Unawaona hawa watu, unawajua hawa watu ambao si katika nyinyi wala si katika wao. Wayahlifuna ala alkadhibi, na wanakuwa wepesi kula yamini kwenye mambo ya uongo. Wahum yaalamun, na wanajua kwamba wanasema uongo halafu wanaulia yamini. Aadda Allahu lahum adhaban shadida, Allah amewaandalia hawa adhabu kali. Innahum saa ma kanu ya'malun, kwa hakika ni mabaya waliokuwa wanayafanya. Ittakhadhu aymanahum junna, wanafanya kule kuwapa kwao kuwe ndo ngao ya kujisitiri. Fasaddu an sabilillah, mambo wanayoyafanya inakuwa ni kuizuia dini ya Allah, watu wasije kwenye dini ya Allah. Dini hupaliliwa, hupigiwa kampeni, watu wakaiboresha, wakaiendeleza. Juhudi za kuiendeleza dini hawa ndio wanaozipinga. Wamo ndani yenu, lakini wanapinga dini isisonge mbele. Maana dini ikistawi ni tatizo kwao wao, hawataki hilo jambo lifanyike. Falahum adhabu muhinun, hawa ipo kwa ajili yao adhabu inayonyongesha. Inawezekana kuna ofisa kwa taaluma yake kaambiwa atathmini bei ya mazao wanayozalisha wakulima, halafu akafanya kazi yaliyoagizwa, akajua kumbe hii bidhaa au mazao haya yana soko mahala fulani na bei ni nzuri, akapendekeza bei ni kiasi fulani na ni reasonable price, ina faida kwa mkulima na tutapata cha kutosha kwenye kodi na mambo yanaenda vizuri. Ikitekelezwa hiyo, yule aliyeleta fikra kwamba mazao ya wakulima yapandishwe bei anaweza akasakamwa na watu watendaji kwenye wizara au idara husika. Kwa nini ukafanya hivi? Kwa sababu hii bei walokuwa wananunulia kwa wakulima na bei wanayoitumia wao kuuza kwenye soko, wanapata kingi mara 8 au 10 kuliko kile wanachokipata wakulima. Ukisema wanadhulumika wakulima, ni watetee, bei waongezewe wakulima, na sisi tutauza kwenye soko na tutapata faida. Wale wapigaji waliokuwa wanapiga hapa katikati ndo watakaokuwa wakali, ni ndugu zenu wenyewe. Kama karafuu ilivyokuwa inauzwa 3500, naambiwa imeshuka thamani kwenye soko la dunia. Nyie hamjui huko duniani inauzwaje. Mikarafuu unalima we, unapalilia we, mikongwashare inakuchana we, unahangaika, wakati mwingine tawi lipogoke uanguke. Unachokipata siku 5 kimeisha.
Lakini bwana huyu anaichukua hapa akaenda akauza huko, anauza kilo 20,000. Sasa 3,500, 20,000 toa 3,500, yeye kachukua ngapi hapo? Unaona? Sasa wewe ukisema basi mkulima tumlipe 15,000 kwa kilo, hii 5,000 inatosha kwa pato la taifa. Watakujia sasa wale wapigaji waliokuwa wanatajirika. Umefanya jambo la kheri na kunyanyua maisha ya watu, lakini wanakujia watu ndugu zenu, na pengine wakikosa kukuandama hivi hivi watakufanyia uswahili, hufai. Hasa kwenye dini pia ilikuwa iko hivyo, watu dini wanaiona ni kikwazo. Hii dini imetushusha sana, kila kitu haramu, kila kitu haramu. Watu wengine walikuwa ni matajiri wenye majumba ya starehe tu. Uislamu umekuja kuharamisha zina, umeharamisha ulevi, umeharamisha hivi. Sasa hawakuupenda, umewafilisi. Hiyo ni mifano tu, lakini natoa. Kwa hiyo kuna watu wameuchukia Uislamu kwa sababu umewaharibia dunia yao, na hawakuwa tayari kuona Uislamu unastawi kwa sababu wao mambo yao yatafeli. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, una maswali matatu. Swali la kwanza, eda ya mwanamke ambaye hapati hedhi haisabu quruu, anahesabu miezi mitatu. Kwa hiyo kwa huyo ambaye dasturi yake akishajifungua na akawa ananyonyesha mtoto hapati siku zake mpaka atakapoacha kumnyonyesha mtoto, huyo anahesabu miezi mitatu eda yake ya kuachwa. Ya kufiwa ni ile ile miezi 4 na siku 10. Ya kuachwa ni miezi 3 kwa huyo ambaye hapati ile ada. Umenifahamu? Suala la mtu kuwa anaishi kwenye nchi isiyokuwa ya Kiislamu, kama sisi hivi, sisi tunaishi kwenye nchi haina dini. Kwa hiyo hata sisi binafsi tunashindwa kuitekeleza ile dini yetu ndani ya mfumo wa nchi hii. Hii haiko kwenye dhima yetu, hatuna uwezo na hatuna nguvu ya kuleta hayo mabadiliko. Tunachotakiwa sisi kufanya hapa ni kuzihadithia hizi nafsi zetu kwamba tunawajibika kufanya mbinu na utaratibu tufikie huko mahala ambapo tutakuwa tunajiendesha wenyewe. Kwa hiyo ile nidhamu nzima ya uendeshaji wa Uislamu hatujakatazwa kuwa nayo kwenye dini yetu. Kwani watu wa dini nyingine si wanazo? Kuna Wahindu, si unaona walivyo wamoja, wana kiongozi wao. Dunia nzima wana kiongozi wao mmoja. Kuna Mabuda wana kiongozi wao mmoja. Kwa mfano Christianity, kuna madhehebi haya. Wakatoliki wana kiongozi wao mmoja tu, na wana nidhamu nzima kwenye maeneo yote wanamoishi, ya ngazi hii, ngazi hii, ngazi hii ya kidini, hawabughudhiwi na mtu. Sisi tu uzembe wetu tuseme ndo tunashindwa kuimplement hilo, lakini hatujakatazwa kuwa na nidhamu ya dini kwenye mambo yetu. Kwa hiyo kwenye mazingira ambayo hatuna uwezo, hatukalifishwi kufanya yale ambayo yako nje ya uwezo wetu. Ni kama mfano wa Nabii Yusuf alayhi salam, alikuwa ni Muislamu peke yake Misri, lakini peke yake yeye ni Muislamu, kaifanyia kazi dini yake kwa kadiri ya uwezo wake mpaka Allah akampa ushindi. Hatimaye baadaye kawa kiongozi, kakubalika kwa sababu kawatendea haki na uadilifu, kalingania kwa maneno na vitendo. Yuko jela analingania, si tulimeona watu wamemkubali. Alipotoka jela kamuomba mfalme, baada yeye kupata posti serikalini, akaambia naomba unijalie idara ya hazina, na ninakuomba wafanyakazi niteue mwenyewe, miongoni mwa hao wako kule jela nilikokuweko. Watu wakenda wakatolewa jela waje wafanye kazi naye kwenye ile plan ya jambo ambalo alitabiri litatokezea. Sasa sisi tunashindwa wenyewe tu, kwa sababu tukikutwa kutukanana tu, hatuna plani yoyote tunofanya, wala hatujalenga tufikie mahala fulani. Hili halaumiwi mtu, tunalaumiwa sisi. Kwa hiyo ikiwa tuko kwenye mazingira kama haya, hatuna see, tunafata millatal qaumi, tunatii uongozi uliopo, kwa sababu hatuna uwezo wa kujiongoza wenyewe.
Ushanifahamu vizuri. Kwa hiyo kachaguliwa Samueli wizara fulani, huna say. Kama una haja zako za wizara hiyo utakwenda tu utekeleze. Hata Nabii Yusuf, ndo maana nikamtolea mfano, alitaka akae na ndugu yake amuulize habari za siku nyingi baada ya kuonana na familia yake, nyumbani kukoje, mzee yuko hali gani? Lakini sharia za Misri zilikuwa haziko rafiki, hakuweza kufanya hivyo. Allah ndo akamfundisha mbinu. Tazama mbinu aliyofundishwa, fabadaa biawiyatihim qabla wi'ai akhihi thumma istakhrajaha min wi'ai akhihi kadhalika kidna li Yusuf ma kana liyakhudha akhahu fi dini almaliki illa an yasha Allah narfa'u darajati man nasha wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Kabambikizia mtu kesi Yusuf, wakati kwa mazingira ya kawaida kwenye dini ni kosa. Kamsingizia mwizi, si ndo ndivyo? Tieni hichi kitu kwenye gunia lake, kimetiwa. Wamefungiwa na hawakuwa na access ya kwenda kupima wenyewe, wanapimiwa, vyombo vyao vinajazwa, wanafungiwa, wanapakiliwa kwenye wanyama wao, wameondoka. Wameiba saa ngapi? Lakini wameambiwa wafukuzeni wale watu, wameiba hapa, kuna kitu chetu hatukioni. Na wao walikataa, upeo wa kukataa, kwa sababu wanajiamini hawafanyi kitu kama hicho. Lakini wakaambiwa mnabisha, tutakayemkamata na kitu chetu tumfanye nini? Ambia sisi kwetu mtu akiiba tunamfanya mtumwa. Asema that's a point. Basi wasachi wakasachiwa, kitu kimekutikana kwa yule mdogo wao, huyu ndo kaiba, mrejesheni. Nyinyi mko huru, nendeni zenuni. Ndo alichokuwa anakitaka. Lakini pia hatumlaumu Yusuf kwa sababu hakufanya yeye. Allah mwenyewe kwenye hiyo Qur'ani kasema kadhalika kidna li Yusuf, hii tulifanya njama, tumemfundisha Yusuf afanye hivi, na sababu ya kumfundisha afanye hivi, ana shida na ni muhimu, tumeisapoti ile shida. Ma kana liakhudha akhahu fi dini almalik, hakuwa na njia nyingine yoyote ya kumchukua yule ndugu yake akapata naye faragha kuzungumza naye kwa taratibu za utawala wa nchi ile. Sharia za uhamiaji haziruhusu kuchukua mtu mgeni ukakaa naye. Tangu huko zamani kuna sharia na dola ile ilikuwa ina ustaarabu. Sasa njia pekee, awe mwizi, akiwa mwizi unaruhusiwa kumfanya mtumwa wako, utakuwa naye. Kakuibia sasa katengenezewa kesi ya wizi, akampata ndugu yake, lakini hakumweka kama mwizi wala hakumweka kama mhalifu. Alilitaka lile aliloliruhusu, tena kwa sharia halali za mfalme wa nchi ile. Fi dini almaliki, ni kwa mujibu wa taratibu za ile nchi. Sasa sisi tunatakiwa tu tuwe na short term plan na long term plan. Hatuna hivyo vitu, lakini tunatakiwa tuzihadithie nafsi zetu, tunatakiwa tufike kule, na lazima tuwe tuna mpango mkakati wa kwamba kufika kule tunakotaka kufika. Mtume kaanza kulingania dini, yuko peke yake, kapata tabu we, na waliomkubali wakapata tabu, lakini lengo walifikia kwa sababu walikuwa wana plani. Na sasa tumeplan nini? Labda matusi tukutukanana na kutiana motoni. Miongozo ipo, lakini hatuifanyi kazi. Kwa hiyo madam nchi na wenyewe na wana nguvu ya kusimamia mipango yao, tukifanya tofauti itatugharimu. Mambo mengine inabidi tufuate taratibu, japo hatuzipendi, hazitupendezi, lakini ndo usalama wetu uko hapa. Umenifahamu vizuri? Haya, inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.